Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, unaambiwa hafungiwi mtu hapa, yaani sheria lazima zifuate mkondo wake. Yes, asubuhi mapema tu Ali Shabani Kamwe alikuwa akiunguruma na vyombo vya habari mbalimbali na alikuwa katika kituo kimoja cha Clown FM ambapo sasa moja kati ya vitu ambavyo amevidefend au amevilinda ni kuhusiana na kashfa ya screen protector Djigui Diarra ambayo imekuwa ikimkabili kwa sasa, watu wakijaribu kuivumisha na kumfanya kwamba aonekane ni miongoni mwa watu ambao wamezingua au wanazingua. Kwa hiyo sasa ameonyesha ni kwa namna gani anampambania au anapambania logo ya Young Africans na amewafundisha watu. Ujue kinachowatofautisha Ally Kamwe na wasemaji wengine ni ubora au usemaji au tuseme leo jua vizuri mpira wa Afrika, anajua vizuri kusema, tofautisha watu wengi sana na Ally Kamwe hasa hawa wasemaji. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezungumza, kwanza amewaambia watu wafute ile kauli ya kusema Djigui Diarra aliwatukana marefali. Jambo la kwanza akatoa kauli elekezi pale. Kauli elekezi ambayo aliitoa ni hii, akasema Diarra, kuna watu pale mbele walikuwepo, ule mlango ni mlango ambao huo wanapita mashabiki. Sasa upande ule waandishi wa habari walikuwa getini la mwanzo kabisa kabla pale ambapo walifika wakienda wakiwa na rekodi, lakini sasa kwa huku juu kabisa wapo mashabiki ambao mara nyingi wanahusika kwenye kuwapokea na kuwapokea wachezaji. Sasa pale kulikuwa na kikundi cha mashabiki wa timu fulani, hakuitaja hiyo timu, akasema wale ndio ambao walikuwa wanafanya ujinga, kwa maana upuuzi wa kumzomea Djigui Diarra, jambo ambalo lilimfanya Diarra ashinde kujizuia na kuwanyoshea kidole, lakini Diarra hakuwanyoshea kidole waandishi wa habari. Kwanza hilo mliondoe katika legacy ya Diarra, isije ikaonekana kwamba amewadharau waandishi wa habari, kumbe sio. Jambo la kwanza akasema ni hilo. Jambo la pili akasema kwamba watu wanazungumza kuhusiana na movement au moment ya Djigui Diarra kuweza kufanya vile kwamba kwa refali. Unajua ipo hivi, kuna kamati ya nidhamu, hii inasimamia nidhamu za wachezaji wote kwenye mpira, lakini pia kuna makoch, kuna watu wa psychology hawa wanasimamia pia psychology ya wachezaji uwanjani, lakini pia kuna watu wa nidhamu pia ndani ya timu. Hawa wote wanasimamia legacy ya wachezaji ndani ya uwanja. Sasa watu wanachokizungumzia kuhusiana na kwamba Diarra ashindwa kujizuia na nini, unajua mchezaji ni mpambanaji ambaye yupo vitani, haangalii anachokiangalia ni matokeo tu na anaiangalia logo ambayo anaipambania. Sasa kama ikitokea kuna jambo limefanyika ambalo hajapendezwa nalo, ina maana sasa yeye kama yeye anaweza kushindwa kujizuia kutokana na inawezekana majibu ambayo amepewa baada ya kureact. Unaweza ukamwambia refa kitu fulani, lakini refa akakuletea jambo lingine tofauti. Sasa ni kitu ambacho muda mwingine hakivumiliki kwa wachezaji, wanaamua kukata shauri na mtu anaamua kupaniki na ku react. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho inawezekana kilimfanya Djigui Diarra aweze kureact kwa wakati ule, na ni jambo ambalo watu wengi hawakulielewa. So kama ni jambo ambalo watu hawakulielewa, watu wakalitafsiri kwamba ni utovu wa nidhamu kwa screen protector, kwamba Diarra amefanya jambo la utovu wa nidhamu, itakuwaje? Lakini Diarra ile ni spirit ambayo alikuwa nayo tangu akiwa ndani ya uwanja akiwa anacheza.
Kwa hiyo spirit ambayo alikuwa nayo wakati ule ndiyo ambayo alikuwa anaondoka nayo ile ile, ni tempa ndani ya mchezo. Kwa hiyo ukisema kwamba hana nidhamu hana nini, hapana. Tumeshuhudia wachezaji wengi sana, wengi sana, wengi sana. Hata Chama alishawahi kupanic na nini, kwa sababu unajua inategemeana na action umeofanyiwa, alafu na referee amereact vipi au amepokea vipi. Hapo ndipo.